Karibu tena. Taarifa za hivi sasa zinazoibuka ni kuwa Raila Odinga ametoa madai ya kuweza kuunda serikali yake mwenyewe huku mzozo wa IEBC ukiweza kuendelea. Pigo kubwa kwa Ruto huku Raila akizua mazungumzo mapya ya kuunda serikali yake binafsi huku mzozo wa SEVA ukiendelea. Katika hali kubwa na matarajio ya muungano wa Azimio Kenya kuunda serikali yao yamemletea pigo kubwa Rais William Ruto. Raila Odinga, kiongozi wa chama cha upinzani cha Orange Democratic Movement, amedai kuwa Wakenya wana haki ya kisheria ya kuwasiliana na Umoja wa Mataifa na ombi la kujitawala ikiwa wanaamini kuwa serikali ya Kenya Kwanza haifanyi kazi. Vyanzo vya habari vinafichua kuwa mkakati wa Raila Odinga unafanana na ule alioutumia mwaka wa 2017 ambao hatimaye ulisababisha makubaliano ya kihistoria ya kupeana mkono, yani handshake. Vile vile, wakati makataa yanakaribia kuisha, muungano wa Azimio umepanga msururu wa mikutano ili kujadili hatua inayofuata.
Vika.
Hivi majuzi viongozi wa upinzani walikutana katika shamba la Yatta la Kalonzo Musyoka kujadili hali iliyopo. Paul Mwangi, kumradhi, wakili wa Raila Odinga, alithibitisha kuwa suala la kujitawala litashughulikiwa katika mkutano ujao wa kundi la wabunge utakaofanyika Jumanne. Matukio haya yanajiri wakati ambapo Raila Odinga ameagiza timu yake ya pande mbili kufuatilia kuvunjwa kwa kamati hiyo. Vipaumbele vya haraka vya Azimio ni pamoja na kusimamisha uvamizi wa vyama washirika wa muungano, haswa Jubilee Party, kulinda seva za urais za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kupunguza gharama za maisha. Kambi ya Raila inadai kuwa serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikikaribia mazungumzo hayo kwa mtazamo wa kibiashara kama kawaida yao. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti au madai yake Raila Odinga ya kuanzisha mikakati ya kuunda serikali yake mwenyewe? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.